Karibu tuendelee kwenye taarifa nyingine ambapo takriban shilingi milioni 254 kwa ajili ya awamu ya tatu ya mpango wake wa kambi za matibabu. Mpango huu ambao ulizinduliwa rasmi mwaka 2023 umesaidia zaidi ya watu 150,000 katika kaunti zote 47. Awamu ya tatu ya mpango huu inapania kufanya kambi za matibabu katika kaunti 30 kwa kipindi cha miezi 11 ijayo, huku kaunti kame vilevile Kajiado, Embu ambapo zaidi ya watu 5,000 walinufaika na huduma za bure za afya. Huduma zinazotolewa ni pamoja na ushauri wa afya ya wanawake, uchunguzi wa saratani, kliniki za wajawazito na kliniki za watoto. Aidha, taasisi hizo pia zilitatoa huduma maalum kwa watu wenye ulemavu.
We are very, very keen to understand as county from the data generated from this workshop or from this clinic, so that we are able to understand what is predominantly ailing our people and also prepare very well in terms of restocking our pharmacies.
The children that we're able to see here, we took them through how to deal with stressful situations. We provided them with tools that they can go home with and use. And we helped them to know what do you do when you find yourself angry, when you find yourself sad, what are some of the approaches you should take, encouraging them to be able to ask for help. And this way, we reduce the cases of children feeling helpless whenever they're feeling those big emotions, right?
We are targeting around 3,000, and the crowd is already over 3,000 of the people coming to be diagnosed with various diseases. During the checkups, there are some of those easy ailments where some of the patients can be diagnosed and treated on the ground. But what happens is that there are some of those ailments or diseases whereby some patients cannot be treated on the spot. So what we shall do for those ones, we do referrals to relevant facilities.
Mbunge wa Mumias Mashariki Peter